Tumsifu Yesu Kristo. Leo ikiwa ni Februari 5 mwezi wa pili, tumeanza ziara ya kutembelea matawi ya TMCS ambako leo hii tupo Kibaha, chuo cha afya ambacho kinapatikana hospitali ya Tumbi ama parokia ya John Bosco Kibaha, jimbo kuu la Dar es Salaam, na tumeweza kushiriki sala za jioni pamoja na wana TMCS, na hii ni ziara mahususi kwa ajili ya vyuo vyote vya kanda ya Dar es Salaam na kanda zingine ambazo tutakuwa tunazifanya kila tutakapopata. Kwa hiyo kwa wale ambao mnaweza kubuku nafasi, tunaweza tukawatembelea vioni mpaka mtakapofanya vipindi vingine. Nadhani ni fursa nzuri ya kuweza kujua namna gani vipindi vinavyoendeshwa matawini. Asante sana. Mimi ni Gerard, mtangazaji wako.
Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tufungue kipindi. Tutasali kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Uje Roho Mtakatifu, uzienee nyoyo za waumini wako, uwasha mapendo yako, peleka Roho wako, vitaumbwa upya na nchi zitageuka. Tuombe. E Mungu uliyefundisha nyoyo za waumini wako, ukiwaletea mwanga wa Roho Mtakatifu, tunaomba utuongoze na yule Roho, tutende yaliyo mema, tupate daima faraja zako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Sala ya jioni. Tunakushukuru e Mungu kwa mapaji uliyotujalia siku ya leo. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Sala ya imani. Mungu wangu, nasadiki maneno yote linayosadiki na linayofundisha Kanisa Katoliki la Roma, kwani ndio iliyotufumbulia hayo, wala udanganyiki wala udanganyi. Amina. Sala ya matumaini. Mungu wangu, natumainia kwako, nitapewa kwa njia ya Yesu Kristo neema zako hapa duniani na utukufu mbinguni, kwani ndio uliyeagana hayo nasi, nawe mwamini. Amina. Sala ya mapendo. Mungu wangu, nakupenda zaidi ya chochote, kwani ndiwe mwema, ndiwe mwenye kupendeza. Nampenda na jirani yangu kama nafsi yangu kwa ajili yako. Amina. Kutubu. Ndugu zangu, tuwaze katika mioyo yetu makosa leo tuliyomkosea Mungu kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Kuomba na kusifu. Mungu wangu, naombea watu wa nchi hii wapate kuyasikia maneno yako na kukupenda wewe Bwana Mungu wetu. Amina. Sala kwa malaika mlinzi. Malaika mlinzi wangu, unilinde katika hatari zote za roho na za mwili. Amina. Malaika wa Bwana alimpasha habari Bikira Maria, naye akapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Ndimi mtumishi wa Bwana, nitendewe ulivyonena. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Neno la Mungu akatoa mwili na akakaa kwetu. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Utuombee mzazi mtakatifu wa Mungu, tujalie ahadi za Kristo. Tuombe. Tunakuomba e Bwana, utie neema yako mioyoni mwetu, ili sisi tuliojua kwa maelezo ya malaika kwamba mwanao amejifanya mtu kwa mateso na msalaba wake, tufikishwe kwenye utukufu na ufufuko. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kuomba kifo chema. Enyi Yesu, Maria na Yosefu, nawatolea mwili, roho na uzima wangu. Enyi Yesu, Maria na Yosefu, nipokee saa ya kufa kwangu. Enyi Yesu, Maria na Yosefu, nijalie nife mikononi mwenu. Amina. Sala kabla ya mafundisho. Roho Mkuu, mfariji mwema, mwenye kila kitu chema, uje kutuangazia na imara kututia, tuyasikie mafundisho, tuyashike mpaka mwisho. Amina. Tuketi. Tumsifu Yesu Kristu. Milele amina. TMCS moto. Basi ndugu zangu, nawakaribisha tusikilize neno la Mungu. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 8 aya ya kwanza hadi aya ya 7 na aya ya 9 hadi aya ya 13. Sulemani alipowakusanya wazee wa Israeli na wakuu wote wa kabila, wakuu wa mbari za baba wa wana wa Israeli, wamwendee mfalme Sulemani huko Yerusalemu ili walipandishe sanduku la agano la Bwana kutoka mji wa Daudi, yaani Sayuni. Wakakutana mbele ya mfalme Sulemani watu wote wa Israeli wakati wa sikukuu katika mwezi wa Ethanimu, ndiyo mwezi wa 7. Wazee wote wa Israeli wakaja, nao makuhani wakajitwika sanduku. Wakalipandisha sanduku la Bwana na ile hema ya kukutania na vyombo vitakatifu vyote vilivyokuwa katika ile hema. Vitu hivyo makuhani na Walawi wakavipandisha. Mfalme Suleimani na mkutano wote wa Israeli walikutanika kwake. Walikuwako pamoja naye mbele ya sanduku, wakichinja sadaka, kondoo na ng'ombe, wasioweza kuhesabiwa wala kufahamiwa idadi yao kwa kuwa wengi. Makuhani wakaleta sanduku la agano la Bwana hata mahali pake, katika chumba cha ndani cha ile nyumba, patakatifu pa patakatifu, naam, chini ya mbawa za makerubi. Kwa maana makerubi yalinyosha mbawa zao juu ya mahali pa sanduku, makerubi yakalifunika lile sanduku na miti yake kwa juu. Hamkuwa na kitu ndani ya sanduku ila zile mbao mbili za mawe ambazo Musa aliziweka ndani huko Horebu, Bwana alipofanya agano na wana wa Israeli, hapo walipotoka katika nchi ya Misri. Ikawa Makuhani walipotoka katika patakatifu, nyumba ya Bwana ikajaa wingu, hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya wingu lile, kwa kuwa nyumba ya Bwana ilikuwa imejaa utukufu wa Bwana. Ndipo Sulemani akanena, Bwana alisema ya kwamba atakaa katika giza nene. Hakika nimekujengea nyumba ya kukaa, iwe mahali pa makao yako milele. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Tusimame kwa ajili ya kusikiliza Injili. Injili kama ilivyoandikwa na Marko Mtakatifu. Utukufu kwako e Bwana. Injili ya Marko sura ya 6 aya 53 hadi 56. Yesu na wanafunzi wake walipokwisha kuvuka, walifika nchi ya Genezareti, wakatia nanga. Nao wakiisha kutoka mashuani, mara watu walimtambua, wakaenda mbio, wakizunguka nchi ile yote, wakaanza kuwachukua vitandani walio hawawezi kwenda kila mahali waliposikia kwamba yupo. Na kila alikokwenda, akiingia vijijini au mijini au mashambani, wakawaweka wagonjwa sokoni, wakamsihi waguse ngaa pindo la vazi lake, na wote waliomgusa wakapona. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Tuketi. Inasikika basi. Tumsifu Yesu Kristo. Mapendo sana. Basi ndugu zangu, kama tulivyosikia masomo yetu ya leo, somo la kwanza kutoka kwa kitabu cha kwanza cha Wafalme na somo letu la Injili kutoka katika mwinjili Marko sura ya 6 aya 53 hadi ya 56. Basi ni wasaa wetu kushirikishana yale ambayo tumeyapata kutokana na maandiko matakatifu. Kila mmoja wetu kwa nafasi yake, kadri ulivyoguswa na Roho Mtakatifu, ni nafasi yako sasa kukaribia na kutushirikisha kile ambacho umeongozwa na Roho Mtakatifu. Mapendo sana. Basi tuchukue nafasi hii kumkaribisha kila mmoja wetu kutushirikisha japo kwa ufupi kile ambacho ameguswa kupitia masomo ya leo. Karibuni kwa tafakari. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kadri nilivyobarikiwa na mimi nitashirikisha japo kwa ufupi kile ambacho nimeguswa kwenye somo la pili kutoka Injili ya Marko Mtakatifu. Siku ya leo Yesu Kristo anajidhihirisha kwetu na tunafundishwa kwamba ni namna gani tunamtambua Kristo kwenye maisha yetu. Tunaona Yesu Kristo alipokuwa akiingia katika hiyo miji ya Genezareti, watu kusikia tu uwepo wake Kristo walitoka walikokuwa wakamwendea wakijua kwamba ndiyo uzima wa maisha yao. Basi tunaona kwa kugusa pindo la nguo yake tu watu waliweza kupona. Kwa hiyo katika somo hili mimi nachoweza kuwashirikisheni au kama tafakari kwetu sote ni namna gani tunamwelekea Yesu Kristo katika majaribu, ni namna gani tunaukimbilia wokovu wake pale tunapokumbana na changamoto. Tunaona kwamba watu walikuwa hawawezi kutoweza, manake unaweza kuwa mgonjwa au yani hujiwezi, huwezi kufanya shughuli yoyote ya kijamii au shughuli ya Mungu, lakini kupitia uwezo wake Yesu Kristo tunaona japo kwa imani haba tu ya kugusa pindo lake tunaona kwamba watu walipona. Basi kila mmoja katika Injili ya leo inatugusia tujitafakari, ni wapi tunakimbilia tunapokuwa kwenye majaribu, ni wapi tunakimbilia tunapokuwa kwenye matatizo, malimwengu yakitusonga, vishawishi kama vijana na mambo yote yanayotuzunguka kama vijana yakituzidia, ni wapi tunapokimbilia? Basi leo tunafundishwa Yesu Kristu ndiye njia ya kweli, ndiye Mwokozi wetu, yupo tayari kutupokea katika shida zetu tukimwendea kwa imani na kwa kuamini kwamba yeye ndiye Kristu aliyekuja ulimwenguni kutuokoa sisi wa dhambi. Kama inavyodhihirika kwenye msalaba, ametanua mikono akituita, akitualika. Basi kila mmoja wetu katika siku ya leo Tutoke na hii tafakari, ni mara ngapi tunamkimbilia Kristo katika shida zetu ili aweze kutuponya. Tumsifu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu, karibuni tuendelee na tafakari. Hata kama ni mstari mmoja unaweza kutushirikisha, kama ni somo zima, muda bado upo, tushirikishane kwa machache. Mapendo sana. Karibuni.
Mimi hapo ninajifunza kwamba kila mmoja anahitaji uwepo wa Yesu Kristu na anahitaji kumtafuta Yesu Kristu kwa njia yoyote kadri iwezekanavyo. Ni kwamba waweza kumpata Yesu Kristu au kupata wokovu kwa njia nyingi sana. Sio lazima yeye mwenyewe kumuona, but ni kwa njia nyingi sana unaweza kuupata wokovu kupitia mambo mengi, kupitia kuwasaidia watu, kupitia kuwahudumia wagonjwa, kuwaona wafungwa na wale wasiojiweza, kupitia kuimba. Ni kwa namna nyingi tunaweza kumtafuta Yesu Kristu na tukampata. Kama wale watu ambao walienda wakamuomba walau waguse hata pindo lake. Tunaona ni jinsi gani walivyokuwa na imani, wakijua kabisa kwa kumgusa tu yeye, hata bila kuwagusa yeye mwenyewe wanaweza wakapata wokovu. Kwa hiyo na sisi na wasii tuwe na imani na kumkimbilia Yesu Kristu na kumtafuta kadri yawezekanavyo. Tumsifu Yesu Kristu.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi tusikilize tafakari kutokana na shajara yetu. Tunapata title inayosema nguvu ya Mungu inaponya. Nguvu ya Mungu inawezesha mambo yote, hata kuponya mwili na roho. Nguvu ya Mungu inahitaji imani yetu kwake. Nguvu ya Mungu imewaponya wagonjwa kwa kugusa pindo la vazi la Yesu. Wagonjwa walimsihi Yesu aguse pindo la vazi lake kwa sababu waliamini juu ya nguvu ya uponyaji iliyo ndani yake. Pia nguvu hii ya Mungu inatambuliwa na Waisraeli katika kulifuata agano lao na Mungu. Utambuzi huu ndio uliomsukuma Mfalme Suleiman kuwaita Waisraeli ili walipandishe sanduku la agano kutoka mji wa Daudi, mji wa Sayuni. Walipolipandisha walifurahi na utukufu wa Mungu ulijaa ndani ya nyumba. Utukufu huu ndiyo nguvu ya Mungu iliyodhihirika mbele ya Waisraeli. Wapendwa, katika maisha yetu magumu tunayokutana nayo tuyapeleke mbele ya Mungu. Daima tuwe watu wenye imani kwamba Mungu ndiye mwenye kutupa ufumbuzi wa changamoto katika maisha yetu. Tuliguse pindo la vazi la Yesu kwa kufuata na kuzitii amri za Mungu, kwa kuishi amri kuu ya mapendo. Nguvu za Mungu zitatuponya, tuzikimbilie. Amina.
Sadaka yangu kwako Ee Mungu, ni moyo mnyofu na uliopondeka. Tazama wapendezwa na kweli ya moyo, nawe wanijulisha Yangu kwako Ee Mungu, ni moyo mnyofu na uliopondeka. Tazama wapendezwa na kweli ya moyo, nawe wanijulisha hekima kwa siri. Nioshe kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kitanena sifa zako. Nena sifa zako. Wapendezwa na dhabihu za haki, kutoka kwa moyo mnyofu zitolewazo juu ya madhabahu yako. Sadaka yangu kwako Ee Mungu, ni moyo mnyofu na uliopondeka. Tazama wapendezwa na kweli ya moyo, nawe wanijulisha hekima kwa siri. Nioshe kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kitanena sifa zako.
Tumsifu Yesu Kristo. TMCS moto. Awali nipende kumshukuru Mungu kwa ajili ya uwepo wenu hapa. Kingine tunajua Jumatatu ya leo imetuweka hapa kwa sababu gani. Tumsifu Yesu Kristo. Hapo ulipokaa geuka mbele, geuka nyuma, angalia church friend wako yupo. Mapendo yupo. Tumsifu Yesu Kristo. Angalia usitoke huku ndani ukamnunulia mwenzako zawadi alafu usinunuliwe. Mapendo. Geuka mbele nyuma, angalia kama church friend wako yupo. Leo tutajua nani anayemwasilisha church friend wake vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tutaendelea na utaratibu wetu wa kununuliana church friend zawadi. Naomba mwazini asogee mbele. Usijali. Tumsifu Yesu Kristo. Zawadi yetu imewekwa kwenye mfuko mwekundu, hatujui kilichopo ndani. Tumsifu Yesu Kristo. Mko tayari tufungue? Mko tayari? Wapo wanaotamani kulia kwa sababu church friend wao hawapo hapa ndani. Kuna mtu ambaye hana church friend hapa ndani kabla hatujafungua mfuko? Anyooshe mkono. Wako wangapi? Nyosheni mikono tuwaone. Ambao hawana, yani hajachagua.
Tusimame tuwaone. Simameni tuwaone ambao hamna church friend. Tumsifu Yesu Kristo. Wako wangapi? 2, 3, 4, 5, 6, 7. Wako. Mko 8, si ndio hivyo? Tuko 8. Wasichana wangapi? 1, 2. Alafu ataenda kule 1, 2. Na huko nyuma 1, 2. Huyu 1, 2. Alafu kwenye hiyo namba yako 1, 2 unageuka church friend, yani unamwangalia aliyopata namba 2. Sijui nielezaje. Huku ni 1, 2 na kule 1, 2. Sawa? Pale 1, 2 na kule 1, 2. Hawa hapa hivi church friend wao watakuwa wale wa kule nyuma kule. Wale wawili wa kule nyuma. Mapendo. Na hao wawili hapa church friend wao watakuwa upande huu huku. Kwa hiyo tunafanya hivi. Wa huku hivi walioshika namba 1, 2 ambao ni machagua church friend wao wale kule nyuma. Angalia namba inayoendana na ya kwako. Wale wawili kule nyuma. Ewe ni 1. Ndio. Shamaliza. Na hapo hivi namba 1 ni nani? Wewe namba 2. Huku hivi namba 1 ni nani? Namba 2 ni nani? Yule kule. Basi mmemwona church friend wenu kule vile? Mmewaona? Tumsifu Yesu Kristo. Basi liturujia atatuongoza kutuelezea kazi ya church friend kwanza. Karibu liturujia. Karibu.
Mapendo. Tumsifu Yesu Kristo. Nimepewa wajibu wa kusema kazi ya church friend. Kwa wale ambao mmechagua leo ma church friend hamfahamu kazi ya church friend. Kwanza kabisa church friend ni kama prayer partner, kwamba yeye anakuombea na wewe unamwombea. Unakuwa unamtumia kifungu cha Biblia ambacho kinamjenga kiimani, unakuwa mnamkumbusha katika mambo yote ya kiimani. Kwa mfano kwenda kanisani, kuna mwingine anajisahau. Kwa hiyo unakuwa unamkumbusha vyote, kuja kipindi cha dini, kusoma neno la Mungu. Kwa hiyo ndo kazi ya church friend. Sio tu katika mambo ya dini tu, lakini hata katika mambo ya kijamii. Church friend wako anatakiwa ahakikishe kwamba hafanyi makosa mbalimbali. Unatakiwa uwe mshauri mzuri kwa church friend wako. Ambaye hajaelewa nani, naelezea kwa ufupi. Ambaye hajaelewa, asanteni.
Mapendo, tumeelewa eh? Tusitumie muda mwingi, basi tutaanza hapa mbele. Utakuja uje na church friend wako aliokuchagua na uliomchagua, na hawa waje na waliowachagua na waliochaguliwa, ili tuokoe muda. Mapendo.
Tumsifu Yesu Kristo. Naona tujaelewana, naomba nielezee. Kama church friend wako hayupo, utamnunulia pipi, utampelekea. Pipi zetu zinauzwa kuanzia 1000. Kwa hiyo wewe utanunua pipi kuanzia bei ya shilingi 1000. Sisi tunaelewana? Ehe, kama church friend wako hayupo unamnunulia, utampelekea. Si anasoma hapa hapa, utampelekea hata kesho. Na kingine ya, nahisi nimeeleweka. Asante.
Mapendo, tumeelewana kwani?
Kazi ianze. Basi aloko tayari. Kama hujabeba hela sio lazima uje na hela hapa mbele. Unaandikwa jina na namba yako ya simu. Tumsifu Yesu Kristo. Naona watu tunachelewa. Nianze na church friend zangu, naombeni msimame.
Tunapita hivi. Tunaanza na
Oh. Tumsifu Yesu Kristo. Hawa ni machurch friend wangu walionichagua na ambao nilimchagua. Fungua zawadi. Fungua. Tuanze. Ni kila mtu lazima ununue hapa. Basi jina langu mimi nakuwa la kwanza. Kwa nafasi ya upendeleo nitanunulia kila church friend wangu mmoja.
Mchana kutwa Mungu anatulinda, hata usiku Mungu yupo nasi. Upendo wako ni wa ajabu, e Bwana Yesu, wewe ni mwema. Kwenye madhari Mungu atuepusha, kwenye magonjwa Mungu ni faraja. Upendo wako ni wa ajabu, e Bwana Yesu, wewe ni mwema. Na kwenye njaa Mungu hutushibisha, na kwenye kiu Mungu hutu.
Lengo kuu ya hii zawadi ni kukuza chama, yani ni kukuza mfuko wa chama. Tumeweka hapa hivi, kuna wengine walikuwa na uwezo wa kununulia wote wawili au ulikuwa na uwezo wa kununulia mtu mmoja. Mapendo, kuna mtu ambaye hajapewa zawadi? Tumsifu Yesu Kristo. Kama hujanunuliwa zawadi, kamwambie church friend wako aje atuone naye apate zawadi ya kukuletea. Mapendo, najua wengine mmewanunulia church friend wenu, hakikisha unamfikishia. Lakini kama hujanunuliwa, naye mfuate church friend wako, mwambie hujaninunulia siku ya leo, una deni. Tumsifu Yesu Kristo. Hii system tulianzaga mwaka jana, tokea kipindi ambacho kuuza rimu na kalamu kilikufa. Yaani kile tulikuwa tunauza rimu na kalamu, baada huo mtaji kufa ndo tukaweka hii system ya nini? Ya kununua pipi. Usione umepoteza.
Umeinua mfuko wa chama. Chama chetu kinaweza kuwa kina michango mingi, hatuwezi tukawaletea michango yote kwenu. Tunatumia hivi vitu ambavyo tunapata kama haya manani ya hela za pipi na sadaka kuongezea kwenye kulipa michango. Sio michango yote tunawaletea kwenu. Mapendo. Naomba niwakaribishe wageni wetu waliokuja kutembelea leo, kama ana neno lolote la shukrani waje wajitambulishe.
Tumsifu Yesu Kristo. Mapendo sana. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika hapa. Ni siku ya kwanza kabisa kufika maeneo haya. Kwa jina anaitwa Gerardi Eliona. Nimetokea CPT TV, ni mwana CPT, lakini pia ni mwana alumni, ni mhitimu wa chuo cha FM 2021. Pia nilikuwa mwana TMCS na mwenyekiti wa TMCS. Mapendo sana. Hapa nimekuja kama CPT, nimetumwa CPT TV. Lakini nimefurahi sana, nimeondoka na zawadi. Hicho ni kikubwa sana. Hongereni sana. Kama tulivyowasiliana na viongozi wenu, sisi ni CPT TV. Ni TV ambayo ipo chini ya CPT na TMCS. Wangapi ni wana TMCS hai hapa? Onyesha mikono. Wana TMCS. Aha. Kumbe wote ni wana TMCS. Nashukuru sana. Hapa tunahitaji tufanye zoezi moja tu, wakati viongozi wangu pia watakuja wajitambulishe, sababu tumekuja na viongozi wengine. Mimi nina zoezi moja tu la kuhakikisha tunapata taarifa za CPT na TMCS kwa jumla. Hizi taarifa tutazipataje? Ni pamoja na kusubscribe channel yetu ambayo ni ya CPT and TMCS. Wangapi ambao wamewahi kusikia neno CPT? Yaani yeye alisikia neno CPT ila japo hajajua maana yake au aliwahi kujua lakini amewahi kusikia CPT. Tunyoshe mikono juu. Mapendo sana. Nashukuru sana. Kumbe naongea na watu ambao wanauelewa kabisa CPT na TMCS. Kwa ufupi, CPT ni chama cha wanataaluma, ni chama cha kitume. Na sisi mahususi hapa ni wanataaluma wajao ama wengine tayari ni wanataaluma. Ndio maana tumewatembelea. Mjipigie makofi kwa hilo. Kumbe kama ninyi ni wanataaluma wajao na CPT ni chama cha wanataaluma, kwa hiyo tumewatembelea, maana yake huu ni ukaribisho pia wa kuwa kwenye hiki chama. Ili uweze kujua mengine zaidi, inabidi usubscribe hii channel yetu kwa ajili ya kupata taarifa kwa undani. Naomba tushike simu, smartphone au simu janja, si ndio eh? Kwa wangapi ambao hawana bando? Kwa ambao hawana bando. Nadhani Nishi utatusaidia password kwa leo tu ili tuweze
Password unahitaji
kwamba tuna hotspot mara moja kwa ajili ya kusubscribe.
yeah. Tayari umeshabonyeza hapo, kuna wifi inasoma CPT TV.
Kuna CPT TV nasoma hapa, si ndio? Okay.
Tunatumia small letter, eh? Andika CPT TV
CPT TV kama inavyoonekana hapa kwa small letter
1987.
unaunganisha.
CPT TV 1987.
Imekubali?
Umekubali?
Kuna ambayo imekubali?
Kama kwa wengine ambao haijakubali mnaweza mkaskanishana kama simu zenu. Aha. Sasa kuna ingine, kuna wifi ingine
Inasoma 00. Umeiona?
iko free.
Ni free kabisa, unaweza kaingia moja kwa moja. Wi-Fi ni 00. Ya 00.
00. Hapana.
Ni free. 00 ni free ila CPT na password.
Yeah. Yes,
Nani ambayo imekubali kwake?
Ya 00 ya CPT? Ya CPT. Basi tunaomba uende kwenye YouTube kwa ajili ya kusubscribe. Andika TMCS CPT na alama ya end TMCS TV. Kama kuna changamoto niite nakuja. Imejitokeza? TMCS CPT and TMCS. End ya herufi ile CPT. Nani amefanikiwa kuiona? Imejitokeza? End tutumia alama badala ya maneno. End ya alama ile. Si inaitwaje kwa kifupi lakini ni end. Ya, utaona kuna nyimbo watu wanatumbuiza hasa hasa kwaya. Nani mwingine hajaiona lakini yuko kwenye YouTube? Ameitafuta hajaiona.
Tumsifu Yesu Kristo. Mapendo kwa vitendo.
Daima kwa vitendo.
Mbona umepoa? Mmechoka? Siku zote huwa mnamaliza kipindi cha dini saa ngapi? Sasa hivi ni saa ngapi? Lakini kumtolea Mungu upotezi chochote, si ndio jamani? Ehe. Basi naomba nijitambulishe kwa jina, naitwa Jacqueline Damas Ngonyani, ni makamu mwenyekiti wa kanda ya Dar es Salaam, lakini pia natokea chuo kikuu kishiriki cha elimu DUCE. Mimi nafundisha biolojia, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu finalist. Kwa hiyo nimefurahi sana leo kwanza kabisa kuja kushiriki pamoja nanyi kuona uhai wa wana TMCS kutoka chuo hiki cha Kibaha. Nimefurahi sana ingawa kiongozi wenu sijamuona, Kasamueli hayupo, anaumwa, amepata dharura. Basi yeye ndo namfahamu. Wangapi wananifahamu mimi? Labda amewahi kuniona sehemu yoyote? Umewahi kuniona wapi? Kwenye vikao au kwenye kongamano? Wangapi tulienda kwenye kongamano la 15 la taifa? Sio mimi. Sio mimi. Tunafanana ila sio mimi. Jamani, mimi kwanza kabisa nitoe shukrani zangu za dhati kwa nyie wote ambao mmefika mahali hapa mkatoa muda wenu kuja kusali na kutoa angalau masaa mawili kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, si ndio? Tunajua kimetuleta hapa chuo ni nini? Ni masomo, ndo lengo mama. Lakini katika masomo kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuvifanye kama wanafunzi wa Katoliki. Kimojawapo ni hiki ambacho tumekuja kukifanya hapa, si ndio jamani? Lazima ujue kwamba wewe unao wajibu na yani ni haki yako na unatakiwa ni kama sio wewe TMCS haiwezi kuexist, si ndio? Kwa hiyo wewe unayo nafasi kubwa sana kwenye TMCS kwa sababu TMCS ni wewe, wala sio tu jina TMCS au CPT. Yani huwezi tu kusikia CPT au TMCS kama wewe haupo ndani yake. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo kwa leo ningependa kuwakumbusha machache. Kwanza kabisa kuwa tayari kushiriki kwenye matukio ya TMCS kwa sababu tunajua tunaendeshwa na Wakristo, tunazo salamu zetu nyingi, lakini mojawapo ni ile ya kanisa la kisinodi, si ndio? Ushirika, ushiriki na umisionari. Maanake ujue kwamba matukio yote ambayo TMCS wanayafanya au wanaya-arrange kwa ajili ya wana TMCS, wa kwanza kabisa wa kipaumbele wa kushiriki ni wewe. Yaani usiseme mwenyekiti wa Kibaha ataenda kushiriki au katibu wake au liturujia hapa au mwazini pale ndo atashiriki. Yaani tukio lolote la TMCS wa kwanza kushiriki kipaumbele ni wewe, wala sio hata kiongozi wako. Kwa hiyo tujifunze kuishi yale maisha ambayo ya kuto kusimamiwa na kiongozi. Maisha yale ni kama, yani Mungu kama amekupa neema ya kujitambua, utajua namna ya kujituma wewe mwenyewe kabla hata kiongozi hajafika kwako na kukudirect ufanye nini, si ndio jamani? Kwani kuna mtu anakwambia sasa hivi nenda ukasome? Kuna mtu anakwambia sasa hivi amka?
Hapana. Kuna mtu amekwambia uje kipindi cha dini? Si umekuja mwenyewe? Isipokuwa kwa wachache ambao walisubiri meseji za katibu kuwakumbusha kwamba jamani, leo tuna kipindi cha dini, na pengine yani kwa sababu zisizo za msingi wengine hawajaweza kufika hapa, si ndio jamani? Kwa hiyo mnatakiwa kujua kwamba matukio yanayoandaliwa na TMCS, wa kwanza kushiriki ni nani? Ni wewe. Kwa hiyo usiweke kipaumbele kwamba kuna mtu mwingine ataenda kushiriki, yani wa kushiriki ni wewe. Kwa sababu hii TMCS tunayoiona leo ni tunda ambalo mbegu yake ilipandwa tangu miaka hiyo 1984 huko. Ilipita kwenye vipindi vingi vingi vigumu vya kukolapsi na kuinuka, grafu yake imepanda na kushuka kutokana na nini? Na uhai wa wana TMCS wenyewe. Kwa hiyo kwa kuwa wale walioianzisha sasa hivi wako CPT, na sisi hapa tuliopo sasa hivi mwisho wa siku tutakuja kuwa wana CPT. Kwa hiyo kwa kuwa tupo kwenye nafasi ya TMCS sasa hivi, tunayo kila sababu ya kufanya kizuri ambacho kitaacha alama na kitaendelea kumwagilia huu mti wa TMCS uendelee kukua. Tumsifu Yesu Kristo. Ni sadaka kubwa ambazo tunazifanya viongozi na wanachama wengine. Mnaona viongozi wenu sometimes wanakuja kwenye vikao, wanachelewa kurudi, wanapoteza masomo, lakini yote ni katika hali ya kuijenga nini? TMCS. Kwa sasa hivi kwa matukio yetu ya mbele kwenye mpango kazi, tunayo hija ya TMCS tarehe 16 mwezi wa 3. Hija ambayo tunatakiwa wote tushiriki pale Pugu. Na kutoka hapa Kibaha sio mbali sana, si ndio? Sio mbali kiivo, yani kusema mpaka nitashindwa. Kwa hiyo tujiandae, ni Pugu kwenda kwenye hija. Sijui kama mtakuwa likizo, almanaki yenu inasemaje? Mtakuwa likizo eh? Mtakuwa na mitihani tarehe 16 mwezi wa 3. Mtakuwa na mitihani. Lakini si itakuwa Jumamosi? Au itakuwa Juma ngapi? Jumamosi mna mitihani? Inategemeana. Lakini kwa nafasi yako muombe Mungu akufanyie wepesi, akupe kibali uweze kushiriki, kwa sababu ni moja ya tukio ambalo litaonyesha uhai wako wewe kama mwana TMCS, kwa sababu tunaambiwa dini ya kweli ni ile ya kutembelea wagonjwa na kufanya matendo kama hayo, si ndio? Sio tu kukaa hapa kusema kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Lakini tukio ambalo utalifanya kwa ajili ya memory yako na kuona kwenda kufaidika, kwa sababu tunaenda kufanya hija, kunazo faida ambazo tunazipata kule, si ndio? Lakini pia tunayo Easter Conference ambayo itaanza tarehe 27 mwezi wa 3 mpaka tarehe 31. Kwa hiyo tunatakiwa pia tushiriki. Gharama za ushiriki tutatangaziwa, lakini mpaka sasa bado nadhani tutawasiliana na viongozi wenu gharama yake ni shilingi ngapi na tutafanyia wapi. Ingawa kwa taarifa za awali mpaka sasa tunaweza tukafanyia St. Anne au St. Joseph Millennium au St. Augustine Tagaste. Kwa hiyo ni hizo shule tatu, tutarajie moja kati ya hizo shule ndo tunaweza tukafanyia. Ni hapa hapa Dar es Salaam, gharama yake haitakuwa kubwa kama ile ya kongamano la 15 la taifa. Make sure unadhihirisha uhai wako katika TMCS kwa kushiriki kwenye tukio hilo la Easter Conference na hija. Tusiwaachie viongozi, sawa jamani? Maana kama hamnielewi, naongea na Wakatoliki hapa. Mnanielewa? Naona kama mmekaa kimya, yani azifu hamuelewi nini namaanisha, au hamjui maana hija, hamjui maana Easter Conference. Tunajua, si ndio? Kwa hiyo ni kazi yetu sisi kushiriki, na tunajua kwamba wajibu haukimbiwi, si ndio? Wajibu haukimbiwi, wala usisubiri tena dada Jackie aje tena kukuhamasisha hapa eti twendeni hija, twendeni kwenye kongamano. Jamani, ni wewe, yani uokovu unaanzia ndani kwako, ndani ya nafsi yako ndio wokovu unaanzia. Usitake kuhubiri kitu, kuhubiri injili kwa mtu wakati wewe mwenyewe bado hujajihubiria, sawa? Kwa hiyo tunatakiwa sisi, yani mimi mwenyewe kwanza niseme mimi nitaenda, alafu nimshawishi na mwingine aende. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini ipo siku Mungu akinipa kibali nitakuja nione kama mahudhurio yenu ni haya au ni leo tu ndo mmefika kwa ajili ya tukio, mmehamasishana huko kwamba kuna au na hii Church Friends. Kwanza nawapongeza sana jamani viongozi, mmekuwa wabunifu, Kwa kweli mimi na wana TMCS wangu huu niko finalist sasa hivi mwaka wa 3, sijawahi kuona kitu kinaitwa Church Friends. Nimekuja nimepata church friend wangu ule, ingawa simjui jina, najua ni namba 2 mwenzangu. Lakini ninawapongeza sana viongozi kwa kuwa wabunifu. Najua it's one way of fundraising na kuwapunguzia mizigo wanachama. Naomba tuendelee kuwa creative yani hivyo. Kwa sababu yapo matawi makubwa huko, lakini sijawahi kuona kabisa hichi kitu kinatendeka. Ni kitu kizuri, ni kitu kizuri kwa kweli. Niwatie moyo na tuendelee hivyo. Lakini pia kitu kingine jamani, nimeanza kwa kusema matukio ya TMCS wa kwanza kushiriki ni wewe, nikiwa na maana. Jamani, tulikuwa na tamasha la 5 la kwaya. Nani alishiriki kwenye tamasha la 5 la kwaya? Nawapongeza sana ambao mlishiriki jamani. Lakini mbona mnaimba vizuri? Mbona nyie hamkuleta kwaya yenu? Mlikuwa mnaogopa kuwa wa mwisho? Ushindani ni mkubwa, lakini wa kushiriki ni wewe. Ndio, ushindani ni mkubwa, lakini wa kushiriki ni nani? Ni wewe. Hata wale waliokuwa, mimi mwenyewe nimetoka Duse, chuo changu kimekuwa cha 5 na nimeonja kwamba nimeinjilisha, angalau nimewaambia waumini wenzangu nini Mtume Paulo anawaambia vijana kuhusu kulijenga kanisa. Ingawa nimekuwa wa 5, lakini lengo mama lilikuwa ni hilo la kuinjilisha. Kwa hiyo tunapowatangazia matukio kama lengo mama la haya matukio ya kwa mfano tamasha ni kuinjilisha, yani kuinjilisha kwa njia ya wimbo, sio tu kila siku tunawaletea mada kwenye mikesha. Tunatamani tuwe na matukio kama haya ili mtu aweze yani aweze kuwa inspired kwa njia tofauti tofauti. Tunasema kwamba Yesu anaguswa kwa namna tofauti tofauti. Kwa hiyo yani tukio la tamasha lengo lake ilikuwa ni ile kuinjilisha. Yani unaposikia kwaya ya kwanza inakuja kuimba set song ni hiyo hiyo, ya pili ni hiyo hiyo, ya tatu wimbo ni huo huo, mpaka kwaya ya 7 ya 8. Manake lazima unajiuliza kwa nini hii kwaya zote zimekuja kuimba wimbo unaofanana. Kumbe lengo letu ni kuimpati yale maneno ya Mtume Paulo kwa vijana, tuamke, tujue Mtume Paulo alituachia nini na tunatakiwa tufanye nini kwenye kulijenga kanisa. Si ndio jamani? Lengo letu sisi alikuwa tu hilo, kuwa wa kwanza kuchukua lile kombe. Kwa hiyo naombeni sana jamani wanakwaya. Mwalimu wa kwaya ni nani kwenye hiki chuo? Hakuna mwalimu wa kwaya? Ni wewe? Mwalimu wa nje anakuja kuwafundisha. Lakini mimi nina imani mnayoweza kufanya vizuri. Na natamani tamasha la 6 la kwaya, kwaya yenu iwepo pale shiriki. Yaani ninatamani, kwa sababu ni aibu kwa kanda kubwa kama Dar es Salaam yenye vyuo vingi kama hivyo, vyote 47, alafu eti tunashindwa kupata kwaya 10, 15, 20, 30. Wakati wanakwaya mko huku mmejificha, sasa mnamwimbia nani? Mnamwimbia nani jamani? Nyimbo hizo zote mnazoimba hizo kweli jamani, kweli mnashindwa kuja kuinjilisha pale, na ni wimbo unatoka mapema, mnajiandaa mapema, mtashindwa kuja kwenye tamasha la 6 la kwaya. Mimi nitakuwa aluni jamani kwa huo muda. Najua nitakuwa nimemaliza, lakini nitajitahidi nihudhurie. Mungu anipe kibali. Kwa sababu sikuwahi kufika kwenye chuo chenu, lakini nimefika tu hapo nje nikajua huko ndani kuna Wakatoliki wanasali. Baada ya kusikia mnaimba na mnaimba vizuri, kwa nini mkate tamaa jamani? Ninawatia moyo sana. Kwa yenu inaitwaje? Mtakatifu Thomas wa Aquino. Yaani kabisa kwa yenu iko strong. Kwa hiyo jamani, mwakani kwenye tamasha la kwaya, jiandaeni mapema mje muinjilishe. Yaani achana na zile nafasi, zile ni namba. Njoo uinjilishe, ujue utamuokoa nani kwenye lile tamasha. Tumsifu Yesu Kristo. Basi mimi nisiwe na maneno mengi sana kwa sababu muda umeenda, tunatakiwa tuende huko mbali. Lakini ninawatia moyo sana, msiache kusoma, msimwache Mungu, muendelee kumtumikia kama neno linavyosema na kama wimbo mliouimba hapa, yale yanayotuzidi uwezo tumwachie nani? Lakini ambayo tunayaweza tuyatende kwa wema, si ndio? Mwishi humo, usio tu unamwimbia mtu, jiimbie wewe kwanza. Ndio maana tunasema ukiwa unasoma Biblia, yani soma kama unajisomea wewe.
Sio unasema Luka sijui sura ya 6 mstari wa 27 unasema mtu akikupiga mkono wa kushoto sijui shavu la kushoto mpige, mpe na la kulia. Yaani jiambie wewe, mtu akinipiga shavu la kushoto nimgeuzie na la wapi? Usio unahubiria wengine lakini wewe mwenyewe hujajihubiria mwenyewe ndani kwanza jamani, si ndio eh? Tumsifu Yesu Kristo. Mapendo kwa vitendo. Basi nimkaribishe kiongozi mwingine aje na aseme chochote.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Kwa kuwa nitaongea mpaka saa 5, naomba tuwatambue ndugu zetu hawa kaka, walau nao waseme neno, watusalimie, alafu tuendelee mpaka saa 5 tuweze kutawanyika.
Mapendo. Mapendo. Kwa majina naitwa Moses Francis Kiwele. Mimi ni mhitimu wa chuo cha usimamizi wa fedha IFM. Pia ninashirikiana na CPT na nimekuja leo kuwakilisha CPT. Nimefurahi kuwaona na ninaona kama alivyoongea na kiongozi wa kanda, sauti zenu zinaonekana kama kuna wanakwaya. Mpaka mwanzoni nikasema hivi hapa sisi tungepata hata kurekodi wimbo mmoja wa kwaya. Sio mbaya. Kwa hiyo mjiamini, muweze yani mkiwa mnajiamini kwamba sisi tunaweza. Usisubiri mtu akwambie kwamba sisi tumekuja tunawaambia. Maana mkiwa mnajiamini nyinyi wenyewe tayari mngekuwa mmeshajenga na kale nguvu fulani. Kwa hiyo mimi nawatia moyo muendelee kupambana, mpo vizuri. Muongeze tu nguvu kidogo. Mnaweza mkawakuta hata FM. Nashukuru sana.
Tumsifu Yesu Kristu. Mapendo daima. Kwa majina naitwa Emmanuel Paul Munish, ila zaidi kwa jina linalojulikana ni Director Nish, ambao niko kwa ajili ya kurun YouTube channel ya CPT. Kwa msishangae mkiwa mnaniona na kamera au vipi bana? Mimi sijui kuongea sana, mnabidi mnisamee, mnajua watu wanaosimamaga nyuma ya kamera hatujui kuongea, lakini mnabidi mnizoee. Asanteni.
Tunapotoka hapa kipindi kinaenda kurushwa hewani, manake watu wote ambao wataingia wanaenda kuwaoneni ninyi. Ni vizuri vibaya? Kwa hiyo kama kuna wenzenu wanaosoma Duse, wanaosoma UDOM, wanaosoma Sauti, Arusha, Iringa, waambie bana weka bando yajayo. Kristo. Jambo la pili, hili tawi lenu lilizinduliwa lini? 15. Mna uhakika? Mna uhakika gani? Nani alikuwepo? Hiyo historia imeandikwa wapi? Kwa viongozi waliopita? Sio kweli. Waliwaambia lilianzishwa 2010 na ngapi? 15. Kwa mara ya kwanza, nilikuja mwenyewe hapo mwaka 2013. 2010 na ngapi? Ulikuwa mwaka ngapi? 2013 ndo nilikuja hapa. Kipindi hicho nilikuwa ni mratibu wa TMCS kanda ya Dar es Salaam. Kwa hiyo nikiwa mratibu wa TMCS kanda ya Dar es Salaam, wakati huo kanda ya Dar es Salaam ilikuwa na matawi 7. Matawi leo yako 40 na ngapi? 40 na ngapi? Mwenyekiti Dazo ni mna matawi mangapi? 47. Kipindi kile yalikuwa ni matawi 7. Kwa hiyo katika jitihada za kuongeza matawi mengine mwaka 2013 nilikuja kuhamasisha hapa kwenye tawi lenu ili nalo liwe miongoni mwa matawi ya TMCS kanda ya Dar es Salaam. Kwa hiyo wapo wenzenu waliotangulia wamekuwa wakiweka misingi mwaka hadi Mwaka mwaka hadi mwaka, mpaka ninyi kuna ambao umeingia mwaka huu, kuna walioingia mwaka jana, kuna walioingia mwaka juzi, ikiwa ni ishara kwamba ni mwaliko kwetu kwamba hata sisi leo tunaalikwa kuhakikisha tunafanya kila linalowezekana ili watakao kuja mwakani na mwaka unaofuata basi wakute misingi mizuri ya tawi lenu likiwa na TMCS imara. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaelewana vizuri? Jambo la tatu, ninyi mna bahati. Mna bahati kwa sababu mnasoma katika chuo hiki. Jambo la kwanza. Jambo la pili, ninyi mna bahati kwa sababu mnasoma hizo kozi mnazozisoma. Tunaelewana? Natambua wapo watu hamkuwa na ndoto ya kusoma CO. Wapo watu miongoni mwenu hamkuwa na ndoto za kusoma nursing. Na kuna watu mlilazimishwa wakati mnataka kwenda UDOM, wakati mnataka kwenda huko na huko na huko, lakini mapenzi ya Mungu ilikuwa mje kusoma wapi? Mje kusoma Kibaha. Sasa ombi langu kwenu, bila kujali ni level gani mnayoisoma, ni certificate ama ni diploma, natambua wazi ninyi mnafahamu, lakini ni lazima tuzidi kusema kozi mnazozisoma ninyi ni kozi za upekee au zenye upekee. Tunaelewana? Ni kozi ambazo kupitia ninyi, mikono yenu, vichwa vyenu, akili zenu, Mungu anapitia kwenu kuwaponya watu. Tunaelewana? Mungu anapitia kwenye maarifa ambayo mmekuja hapa kujifunza, mmekuja hapa kuyachota. Kwa hiyo usije ukajiona wewe ni mnyonge kwa sababu unasoma certificate, kwa sababu unasoma CO. Hapana. Kozi yenu ni ya kipekee mno mno mno. Kwa maana hiyo mnapaswa kuiheshimu. Kwa maana hiyo mnapaswa kujiandaa vyema. Kujiandaa vyema. Kuna watu usomaji wenu ni wa kusuasua. Nilivyofika nilianzia kule wodini, nilipita pita kidesign kwa sababu na uzoefu huko. Na wakati nasubiri subiri kipindi kianze, niliona ambao wako zamu wanakimbia kimbia kwenda kule. Ndugu zangu, kozi mnayosomea haihitaji ubabaishaji wala si ya kugugo. Siku hizi kuna mambo ya ovyo, niseme ya ovyo, siingilii taaluma za watu, lakini niseme ya ovyo. Mgonjwa anaenda kwa daktari, nimeona mara mbili mara tatu, anaeleza anaeleza, daktari anaingia Google, anaanza mnanielewa anachokisema? Ni sehemu ya taratibu mnazofundishwa darasani. Lazima mambo yawe hapa. Sasa mimi kama mgonjwa nikija kwako daktari, nikija kwako nesi, na kuomba kitu ndo naanza ku Google. Una Google majina ya magonjwa, una Google madawa. Trust ya huyu mgonjwa anaipata wapi? Mimi nakuja kwako nikiamini wewe ni mtaalamu, mambo yako kichwani. Sijui kama tunaelewana wapendwa. Lakini kozi yenu ni kozi ambayo inahitaji uadilifu wa hali ya juu. Tunajiandaa katika msingi hiyo. Uadilifu wetu ukoje katika career yetu kama wataalamu wa afya? Maadili yetu yakoje tunavyojiandaa kwa sasa? Mwaka huu kuna watu mnamaliza, wengine mko mwaka wa pili, wengine mwaka wa kwanza, siku hazikawii. Wengine mnaenda field muda si mrefu. Mko kwenye position ya kwenda kudeliver kile ambacho walimu wenu wamewafundisha. Kwa hiyo ninawaomba tusome kwa bidii. Ninawaomba tuheshimu kozi yetu tunayoisomea, tukitambua na kuamini kwamba ni kozi ambayo Mungu kupitia ninyi anawagusa na kuwaponya watu wake. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa ili tufanye vyema, lazima tujitahidi darasani kufanya vizuri. Kweli si kweli?
Wale wapiga chabo mpo? Wale mnaoingia na vipisi vile vinondo mpo? Sasa daktari unaingia na nondo. Daktari unaingia umejichora chora mikono. Ninawaomba ndugu zangu tusome kwa bidii. Tumsifu Yesu Kristo. Katika kusoma kwa bidii, katika kuyafanikisha yote, tunaalikwa kumtanguliza Mungu kila wakati. Kwa maana hiyo, usomaji wetu ni lazima uende na nini liturujia? Na Mungu. Lazima uende na sala. Tusali. Ombe afya yako. Sali. Omba Mungu akufunulie, akuinulie watu wa kushika mikono katika maandalizi yako. Sali. Muombe Mungu awaguse wanaokuwezesha wewe kuwa hapa. Kuna watu leo ni wiki nzima hatujakumbuka kuwaombea hata wazazi. Na yamkini kuna watu hata mwaka huu uanze kwenye sala zako, hatuombei wazazi, hatuombei walezi wetu, hatuombei ndugu wadogo zako. Leo ninyi mko hapa, kuna baadhi ya wadogo zenu leo walipotoka shule walienda shambani. Huyu kaenda kuchunga mbuzi, huyu kaenda kung'oa nyasi, huyu kaenda kupalilia, huyu kaenda kuchanja kuni, huyu kaenda kuvuna maharage. Kesho yanauzwa, wewe unatumiwa hela ya matumizi. Hawana nafasi kwenye moyo wako, hawana nafasi kwenye maombi yako. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapoendelea kujiandaa kwenye keria yetu, naamini kila mmoja wenu ana ndoto yake. Mara ya mwisho wale walioshiriki tamasha mlisikia ushuhuda wa yule father, anaitwa Father Vic. Alisema kitu, yule babu mzungu yule alisema kitu kuhusu ndoto. Lakini baadaye yule father mwingine aliyetuongozea misa naye alifafanua kwa mapana swala zima la ndoto. Tunakumbuka tuliokuwepo. Sasa mimi sitaki kurudi kule kwenye ndoto. Nachotaka kusema ni ukweli usiopingika, ama ni tunakoelekea huko mbeleni. Baadhi yenu mtakubaliana na mimi. Siku za nyuma katika kozi ambazo zilikuwa na assurance ya ajira ilikuwa ni afya na nini na ualimu. Kweli si kweli? Miaka muda mrefu, hata mimi wakati nimemaliza shule kuna wakati nilisema naenda ualimu kwa sababu nilikuwa na assurance kwamba ninavyomaliza basi napata ajira. Kadiri muda unavyoenda au hivi tunavyozungumza leo, wapo watu tangu mwaka 2014 15 wako nyumbani hawajapata ajira. Mnaamini hilo hamwamini? Hivi tunavyoongea, siku za nyuma shule za msingi zilikuwa zinafundishwa na walimu wa ngazi ya certificate. Mwalimu mwenye diploma na degree alikuwa anafundisha wapi? Sekondari. Hivi tunavyozungumza, shule za primary wametapakaa walimu wa degree. Mnakubali, mnakataa? Tuko pamoja? Mnanielewa ninachokizungumza? Ni kwa sababu tu ya mipango ya serikali, pengine labda na ufinyu wa bajeti ama nini. Leo nesi ama mfamasia ama tuseme mtu wa cheti na mtu wa diploma kwa maana ya CO, ajira zinazotoka sana kwa upande wa afya kwa sasa asilimia kubwa ni za level hiyo. Tunaelewana? Wakiajiri ma MD, wakitangaza ajira 1000, yawezekana ma MD wakawa 200 au 250. Waliobaki ni diploma na certificate. CO hawa wa ngazi ya certificate, mzani utaanza kwenda hivi.
Sijui mnanielewa ninachozungumza? Kwa maana hiyo tusijiamini sana. Kwa maana hiyo tusiridhike na hii hiari, kwa sababu sasa hivi ajira zipo, serikali inaajiri, ni kwa sababu ya fedha, ni kwa sababu ya mambo ya kibajeti. Bajeti ikiruhusu sasa hivi wakuu wa vituo wengi ni ma-CEO wengi, na wengi nafahamu waliotoka hapa wako huko ndio wakuu wa hivi vituo. Lakini tunakoelekea upepo utabadilika pupa, tajikuta CEO nasugua benchi kupata kazi. Sijui kama tunaelewana. Huko nyuma tulikuwa nao watu wa ADO, siku hizi ADO imefutwa, sijui mnaifahamu, sijui imefutwa, sijui imekuwaje, kuna hiyo shida. Kwa hiyo tunakoelekea hii sekta yetu inahitaji kujipanga. Nachotaka kuambieni napozungumzia swala la malengo, tumejiandaa baada ya kumaliza mwaka wa tatu ukapata kazi, utakuwa kwenye position ya baada ya muda kwenda kusoma. Utakuwa na criteria zinazotakiwa za kukuruhusu wewe kwenda kujiendeleza kulingana na mahitaji ya soko. Unanielewa madam? Unanielewa? Mnanielewa wapendwa? Kwa msingi huo, tengenezeni mazingira yenu ya kitaaluma yawe kwenye hatua nzuri. Mnavyomaliza nendeni mtaani, ombeni ajira, serikali itawaajiri, hospitali binafsi zitawachukueni. Lakini muda wowote mtakapolazimika kwenda kusoma, muwe na vigezo. GPA zetu zina uhai. Nyewe mnatumia GPA au mna vipimo vyenu vina GPA? Hebu jitazame mwaka wa kwanza GPA yako ilikuwa ni ngapi? Alafu angalia GPA yako ya mwaka wa pili. Au angalia GPA ya semester iliyopita. Kwenda kujiendeleza, ukitoka diploma kwenda MD inabidi uwe na nini? Uwe na 3.3. Tunazo hizi wapendwa, 0.5. Tunazo hizi 3.5. Tusubiri mwaka wa mwisho, semester ya mwisho uanze kukesha, uanze kufanyaje? No. GPA inatengenezwa kuanzia huku mwanzo. Ninawaambieni itafika sehemu mtaenda huko kazini. Baada ya miaka mitatu mwajiri atakutaka uende kusoma kujiendeleza, hauna sifa. Baada ya muda huko vituoni ndo mtakuwa wakuu wa vituo kama itafanyika sasa hivi. Baada ya muda vituo vyote watakuja ma MD. Wewe na hicho cheti chako unaenda wapi? Utabaki kwenye huo mshahara? Watu wanatamani baada ya muda waende wasome, mshahara upande, wasome watoke kwenye nafasi hizo wapate nafasi nyingine na nyingine. Kumbe tusipoambiana ukweli huu sasa hivi, tusipofanya mabadiliko sasa hivi, huo muda tutakuja kuujutia. Huwezi kurudi tena hapa kusoma. Hiyo GPA ya 2.3, 2.7 hutoweza kuibadilisha wakati ukifika. Sijui mnanielewa ndugu zangu. Kwa hiyo ninaomba msome kwa malengo. Someni kwa malengo. Wekeni mikakati. Wekeni mikakati ya ufaulu. Wekeni mikakati ya kuwa na maarifa kichwani. Sio kufaulu kwa maana tu ya GPA. Nimewaambia kozi yenu inahitaji maarifa yawe hapa. Muda wowote unaitwa nesi, kuna hiki. Unakimbia hujui hata ni nini. Kwa sababu vitu havipo, tunategea. Tunapopangwa zamu watu mnakwepa kwepa. Ninyi mna bahati chuo chenu kina hospitali, kuna wenzenu wanasoma vyuo havina hospitali. Nikisema hivyo ninaeleweka? Wanasoma vyuo havina hospitali. Wanasubiri kuja kupelekwa hospitali kusombwa kwa magari kilomita za kutosha. Ninyi mnasubiri ukiwa zamu sijui ndio uende wodini. Mnachezea bahati. Nenda hata kama uko zamu, panga ratiba ya kusoma, tengeneza ratiba ya kufanya rotation walau. Nenda wiki, nenda kwa watoto, wiki inayofuata nenda kwa wamama, wiki inayofuata nenda kwa hawa. Unaongeza kitu. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa sababu ya muda niseme la mwisho.
Moja ya changamoto tunazozipata vyuoni, moja ya changamoto vijana wengi wanazozipitia ni changamoto za ovyo ovyo ama changamoto hizi ndogo ndogo. Mara kadhaa ninapopata nafasi ya kuongea na vijana, mimi pamoja na wenzangu ambao mara kadhaa tunafanya ziara kwenye matawi, kwenye kanda mbalimbali, tunakumbushana. Pamoja na mambo mengine, ipo changamoto ya matumizi ya fedha. Matumizi ya fedha. Tunachokisema hiyo pesa ni yako. Tunachokisema hakuna mtu anayekupangia. Tunaelewana? Sasa hiki kidogo ambacho wazazi wamejitafuta wakajitafuta wakakutumieni, mnakitumiaje hicho kidogo? Matumizi yako ya pesa kwa siku ni yapi? Yanatumika kadiri ya malengo tuliyoyaombea kule nyumbani? Je, tunapotumia hapa chuoni tunatumia tukizingatia uhalisia wa huko nyumbani tulikotoka? Unavyoenda kantini, unavyojiachia, unakumbuka kuna kesho na kesho kutwa. Na kesho unapoamka kwenye sala zako muombe Mungu akusaidie kufanya mabadiliko, kuanza upya, ukiwa na malengo, ukiwa na utimamu, kukumbuka kwamba ninatumia, ninasoma, niko hapa, nilikotoka panafananaje, nilikotoka pakoje. Itutie moyo wa kusonga mbele, itutie moyo wa kusoma kwa bidii, lakini zaidi na zaidi tuendelee kukumbuka kwamba kozi tunayoisoma ama kozi tunazozisoma, nimewaambieni ni kozi zenye upekee wake. Kwa maana hiyo zinatualika kuzisoma kwa bidii, kusoma kuhakikisha maarifa yale yanakaa kichwani, lakini zaidi kujiandaa kutumikia, kwa sababu kozi zenu ama kozi yako unayoisoma zaidi na kudai wewe kutumikia, zaidi ni wito ambao kama inatoka moyoni basi utaweza kufanya vyema, na kupitia hiyo kazi unayoifanya tunaamini basi Mwenyezi Mungu ataweza kukubariki. Ni kazi ya mikono yako basi utapata kibali machoni. Tumsifu Yesu Kristo. Basi nawatakieni kila la heri. Tunaomba samahani kwa maana tumeenda nje ya muda, lakini tulianza kwa kuchelewa pia. Ninaamini wakati mwingine tutapata wasaa wa kukutana tena na kushirikishana zaidi na zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, muwe na usiku mwema.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi tunawashukuru wageni wetu, tunawashukuru kwa maneno mazuri na maneno ya kutujenga ambayo umetupatia. Kwa hiyo kama alivyosema, nitaomba viongozi tubaki ili tuweze kushirikishana mawili matatu. Wengine tusimame tuondoke.